Muumba hata vile visivyoonekana.
Nimewalisha kwa unono, nimewalisha kwa unono, kwa unono wa ngano, na kuwashibisha kwa asali itokayo mwambani. Nimewalisha kwa unono, nimewalisha kwa unono, kwa unono wa ngano, na kuwashibisha kwa asali itokayo mwambani. Nimewalisha kwa unono, nimewalisha kwa unono, kwa unono wa ngano, na kuwashibisha kwa asali itokayo mwambani. Nimewalisha kwa unono, nimewalisha kwa unono, kwa unono wa ngano, na kuwashibisha kwa asali itokayo mwambani.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, leo tunafanya sherehe kubwa ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kubwa kuwa na watoto ambao leo hii watampokea Yesu kwa mara ya kwanza. Yesu anakuja kwenu watoto wapendwa, nanyi mpokee, msikilizeni. Bidii mlioonyesha labda kwa muda huu iwe ya siku zote na ya daima. Wakristo wengi wamekosa nguvu kwa sababu ya kutokushiriki Ekaristi Takatifu. Wamechoka, wamekuwa kama kondoo wasio na malisho mazuri. Kumbe tunapopokea Ekaristi Takatifu tunapata nguvu ya kumtumikia Kristo wetu, tunapata nguvu ya kujitoa sadaka na sisi wenyewe kama yeye mwenyewe alivyojitoa sadaka kwa ajili yetu. Baadaye leo tutadhihirisha imani yetu hadharani. Tutaandamana katika mitaa yetu ili kuonyesha imani hiyo kwa watu wote kwamba tuko na Yesu ambaye ndiye anayetuunganisha kwa mapendo yake, na tutamwimbia abariki mitaa yetu, aondoe kila vipingamizi vinavyozuia neema ya Mungu ipenye katika mioyo ya wanadamu, aondoe giza na tamaa mbalimbali za vitu vinavyokinga kuonja upendo wa Kristo, upendo wa Mungu katika maisha yetu.